Sikilizeni mawaziri mliyepewa dhamana juu ya Tanzania ili muweze kuwa waangalizi wa taifa hili. Mawaziri, waziri wa afya, waziri wa elimu, waziri wa kilimo. Bwana amekasirika na vitendo viovu vya Watanzania. Si hayo tu, wafanyabiashara mnayekata viungo vya rubino, mnayekata viungo vya wanawake na wanaume ili mjipatie fahari ya dunia. Bwana anapiga dunia, fimbo yake imeinuliwa ya chuma, anaenda kuipiga dunia yote. Magari yenu mumeyapata kwa makafara, kwa kumwaga damu. Majengo mazuri mliyoyajenga mmemwaga damu za watoto wenu na wake zenu, mmetoa makafara. Na watawala mlioko mumetawala kwa sababu ya makafara, mumetoa makafara. Sikiliza, mwaka wa uchaguzi Bwana asema hamtatawala nchi ya Tanzania kama hamtatubu na kurejea kwa Mungu. Hamtatawala Tanzania, maana Tanzania ni taifa la Mungu, ni taifa la agano la Mungu, ni nchi ya agano, ni mzeituni wa Mungu. Mnaishi ndani ya nchi msiyoijua. Bwana anasema hii nchi ya Tanzania ni nchi yangu ya agano, ni mzeituni wangu, ni taifa mama kwa mataifa yote ya dunia. Wewe unafikiri lisingekuwa taifa la Mungu? Makabila 126 wote mkae hapa Tanzania, halafu mkae hivi mlivyo. Wewe unafikiri sio Mungu? Hili taifa sio la Mungu? Angalia mataifa mengine jinsi yanavyopigana kila siku. Sasa Bwana akatutuma tuwatangazie mgeuke na kutubu na kuomba kama mtu mmoja, mtoke kwenye madini na madhehebu, maana ghadhabu inakuja na damu zinaenda kumwagika za Watanzania wakati wa uchaguzi. Tunasema kama Bwana alivyotutuma na kama aishivyo, kwamba kama hamtayaacha madini na madhehebu, mkaja tukajiunganisha kwa pamoja, tukaungana kwa pamoja kama mtu mmoja Tanzania, tukamwomba Mungu wa mbinguni, damu yenu inaenda kumwagika juu ya nchi. Biashara zenu nzuri mtazikimbia, wake zenu wazuri mtawakimbia, watoto wenu wazuri mtawakimbia. Damu zinaenda kumwagika juu ya nchi. Na mimi ninawaonya viongozi wa serikali wote mnayetaka kugombea, rudi kwa Mungu, mtubu dhambi zenu na mumtafute Mungu wa mbinguni awape kutawala, awatawaze ndani ya nchi ya Tanzania. Na ninawaonya wananchi wote wa Mwanza mnayejifanya washabiki wa vyama vya siasa, ndugu zangu, mnaenda kuwakimbia watoto. Kila mtu amejaa hasira. Yaani Mwenyezi Mungu anasema kila mtu amejaa hasira ndani yake na amekamata upanga tayari. Kwa nini? Wanagombania madaraka. Watu wako wanagombania madaraka. Na mwaka wa uchaguzi ndio huo mbele yetu 2023. Na mwaka huu tunachagua viongozi wa mitaa, lakini hamtaki kuyaona haya mambo. Biashara mtakuwa mnazikimbia. Mama zenu watakuwa wanabakwa, vijana mkiwa mmefungwa kamba, mnaangalia mama zenu jinsi wanavyobakwa. Kwa nini? Ni watu wa ajabu. Dunia imefika mwisho, ndugu zangu. Rudi tutubu, rudini tubuni dhambi zenu. Hakika hamtaokoka kama hamtarejea kwa Mungu. Hamtaokoka kama hamtamrejelea Mungu mkajidai madini na madhehebu mlionayo. Mungu amefuta huo muhula wa madini na madhehebu, ameuondoa, ameleta msimu wa saba wa mabadiliko kuanzia 2023 hadi 2030, ni miaka 7. Hii miaka 7 ni mapito magumu, ni mapito makubwa. Angalia ugonjwa wa kutokwa damu mapuani unakuja, mtakuwa mnatoka damu mapuani na kupasuka vichwa. Na huyo huyo anayewatengenezea ugonjwa, anawatengenezea na sindano za ushoga, atazijaza mahospitalini mwenu, kwa sababu mmemwacha Mungu wala hamumtumaini. Wote mtaishia hospitalini na mtakuwa mkichoma sindano za ushoga. Angalia watoto wetu jinsi wanavyochoma sindano kila siku. Tukiwa Dar es Salaam Tumewaambia watu wa Dar es Salaam, njoni tuombe, tokeni kwenye madini na madhehebu, tumwombe Mungu. Bwana asema watoto wenu wa kike wanaenda kuchomwa sindano, watoto wadogo wadogo wa kike, ili zikuze makalio na matiti, ili shetani aongeze uharibifu kwa watoto wa kike. Lakini hawakusikia. Vitoto vyetu mashuleni vimedungwa sindano, wote tunazuia kasa ya uzazi, saratani ya kizazi. Watoto wa miaka 2 lini, wa miaka 7 lini wakawa na saratani ya kizazi? Lini wakawa na saratani ya kizazi? Tokeni kwenye uharibifu wewe wanadamu, rudini kwa Mungu, muwe na akili na ufahamu, mpate hekima ya kimungu, mjue majira haya shetani amewainukia. Hawa wanaume wote mnayeona kesho kutwa watakuwa ni mashoga. Sasa kama hamtageuka na kuomba Mungu, mnafikiri tutapata taifa la kesho wapi? Tunapata madaktari wazalendo ndani ya taifa hili wapi? Tunapata maafisa, tunapata wanasheria wapi ndani ya taifa la Tanzania? Kwa namna hivi mnavyoenenda, kwa namna hivi ambapo uharibifu umekuwa mkubwa sana, tutapata polisi wajasiri na majasusi na wazalendo wapi ndani ya taifa hili? Tunapata wapi wabunge wazalendo wenye usemaji mzuri wa kimungu ndani yao? Neno la Mungu limeachwa ndani ya taifa. Neno la Mungu limeachwa. Lilipoachwa hata wabunge hawawezi kupata usemi. Linapoachwa neno la Mungu hata mawaziri hawawezi kupata usemi. Linapoachwa neno, sikiliza, Mungu amewaacha wanadamu ili mtembee katika tamaa zenu. Lakini sikiliza, Mungu asema hivi, kwa kuwa mmemwacha naye amewaacha, muenende katika tamaa zenu. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 mpaka 28. Kwa sababu mmemuacha Mungu na yeye amewaacha muenende katika njia zenu mbaya na tamaa zenu, hadi wanaume wamevunjiana heshima, wamewakiana tamaa, wanawake wameyaacha matumizi ya asili, nao wamesagana. Hayo ni maandiko kwenye kitabu cha Warumi. Sasa Mungu amewaacha muenende katika hayo ili apate kuwahukumu kweli kweli, kama hamtageuka na kusikia. Leo tunapozungumza tukiwa hapa katikati yenu, ukisubiri kesho, kesho hiyo sio yako.
Ekwueme, Ekwueme,
Wamekutenda dhambi Mungu wa mbinguni.
Living God.
Watu wamekutenda dhambi wanadamu. Hutojali wakubwa wala wadogo, hutojali wanadini wala wanadhehebu, hutojali viongozi wa serikali wala viongozi wa madini. Unaenda kupiga fimbo yako ya chuma imeinuliwa juu ya dunia yote, imeinuliwa juu ya wanadamu. Fimbo ya chuma ya mwanaume Yesu imeinuliwa kwa wanadamu wote wenye mwili, yenye wanadamu mkao juu ya dunia. Sikia, msitishwe na miili yenu. Hii miili ni udongo. Msitishwe na biashara hiyo, biashara mmeazimwa na Mungu. Msitishwe na elimu ya dini, hiyo elimu mmetungiwa na babu zenu, sio Mungu. Msitishwe na vyeti vya degree na masters ya elimu ya dunia hii. Hapana, haya mambo hayawezi kukusaidia, maana ghadhabu ya Mungu iko juu ya dunia. Sikia, ninatangaza ole juu ya wanadamu wote. Ole wenu walimu mnaye kula rushwa kila siku ili muingize elimu ya ushoga mashuleni. Watoto wetu mumewafundisha elimu ya ushoga mashuleni. Nasema Bwana hata wahurumia, anaenda kupiga na kugarikisha dunia, ghadhabu yake imekwisha. Nasema hivi, ole wenu madaktari na manesi mnayepokea rushwa ili muingize sindano za ushoga mahospitalini. Bwana anaenda kupiga, fimbo yake imeinuliwa, fimbo yake ya chuma iko juu ya dunia nzima. Sikilizeni mawaziri mliyepewa dhamana juu ya Tanzania ili muweze kuwa waangalizi wa taifa hili. Mawaziri, waziri wa afya, waziri wa elimu, waziri wa kilimo, unayeuza nafaka za Tanzania kupeleka nchi za nje. Bwana amekasirika na vitendo viovu vya Watanzania. Si hayo tu, wafanyabiashara mnayekata viungo vya rubino, Mnayekata viungo vya wanawake na wanaume Ili mjipatie fahari ya dunia. Bwana anapiga dunia, fimbo yake imeinuliwa ya chuma, anaenda kuipiga dunia yote. Magari yenu mmeyapata kwa makafara, kwa kumwaga damu. Majengo mazuri mliyoyajenga mmemwaga damu za watoto wenu na wake zenu, mmetoa makafara. Na watawala mlioko mmetawala kwa sababu ya makafara, mmetoa makafara. Sikiliza, mwaka wa uchaguzi, Bwana asema hamtatawala nchi ya Tanzania kama hamtatubu na kurejea kwa Mungu. Hamtatawala Tanzania, maana Tanzania ni taifa la Mungu, ni taifa la agano la Mungu, ni nchi ya agano, ni mzeituni wa Mungu. Mnaishi ndani ya nchi msiyoijua. Bwana anasema hii nchi ya Tanzania ni nchi yangu ya agano, ni mzeituni wangu, ni taifa mama kwa mataifa yote ya dunia. Wewe unafikiri lisingekuwa taifa la Mungu? Makabila 126 wote mkae hapa Tanzania, halafu mkae hivi mlivyo. Wewe unafikiri sio Mungu? Hili taifa sio la Mungu? Angalia mataifa mengine jinsi yanavyopigana kila siku. Sasa Bwana akatutuma tuwatangazie mgeuke na kutubu na kuomba kama mtu mmoja, mtoke kwenye madini na madhehebu, maana ghadhabu inakuja na damu zinaenda kumwagika za Watanzania wakati wa uchaguzi. Tunasema kama Bwana alivyotutuma na kama aishivyo, kwamba kama hamtayaacha madini na madhehebu, mkaja tukajiunganisha kwa pamoja, tukaungana kwa pamoja kama mtu mmoja Tanzania, tukamwomba Mungu wa mbinguni, damu yenu inaenda kumwagika juu ya nchi. Biashara zenu nzuri mtazikimbia, wake zenu wazuri mtawakimbia, watoto wenu wazuri mtawakimbia. Damu zinaenda kumwagika juu ya nchi. Na mimi ninawaonya viongozi wa serikali wote mnayetaka kugombea, rudi kwa Mungu, mtubu dhambi zenu na mumtafute Mungu wa mbinguni awape kutawala, awatawaze ndani ya nchi ya Tanzania. Na ninawaonya wananchi wote wa Mwanza mnaijifanya washabiki wa vyama vya siasa, ndugu zangu, mnaenda kuwakimbia watoto. Kila mtu amejaa hasira. Yaani Mwenyezi Mungu anasema kila mtu amejaa hasira ndani yake na amekamata upanga tayari. Kwa nini? Wanagombania madaraka. Watu wako wanagombania madaraka. Na mwaka wa uchaguzi ndio huo mbele yetu 2023. Na mwaka huu tunachagua viongozi wa mitaa, lakini hamtaki kuyaona haya mambo. Biashara mtakuwa mnazikimbia, mama zenu watakuwa wanabakwa, vijana mkiwa mmefungwa kamba, mnaangalia mama zenu jinsi wanavyobakwa. Kwa nini? Ni watu wa ajabu. Dunia imefika mwisho, ndugu zangu. Rudi tutubu, rudini tubuni dhambi zenu. Hakika hamtaokoka kama hamtarejea kwa Mungu. Hamtaokoka kama hamtamrejelea Mungu mkajidai madini na madhehebu mlionayo. Mungu amefuta huo muhula wa madini na madhehebu, ameuondoa, ameleta msimu wa saba wa mabadiliko kuanzia 2023 hadi 2030 ni miaka 7. Hii miaka 7 ni mapito magumu, ni mapito makubwa. Angalia ugonjwa wa kutokwa damu mapuani unakuja, mtakuwa mnatokwa damu mapuani na kupasuka vichwa. Na huyo huyo anayewatengenezea ugonjwa anawatengenezea na sindano za ushoga, atazijaza mahospitalini mwenu, kwa sababu mmemwacha Mungu wala hamumtumaini. Wote mtaishia hospitalini na mtakuwa mkichoma sindano za ushoga. Angalia watoto wetu jinsi wanavyochoma sindano kila siku. Tukiwa Dar es Salaam, tumewaambia watu wa Dar es Salaam, njoni tuombe, tokeni kwenye madini na madhehebu, tumwombe Mungu. Bwana asema watoto wenu wa kike wanaenda kuchoma sindano, watoto wadogo wadogo wa kike, ili zikuze makalio na matiti, ili shetani aongeze uharibifu kwa watoto wa kike. Lakini hawakusikia.
Vitoto vyetu mashuleni vimedungwa sindano. Wote tunazuia kansa ya uzazi, saratani ya kizazi. Watoto wa miaka 2 lini, wa miaka 7 lini wakawa na saratani ya kizazi? Lini wakawa na saratani ya kizazi? Tokeni kwenye uharibifu wewe wanadamu. Rudini kwa Mungu, muwe na akili na ufahamu, mpate hekima ya kimungu. Mjue majira haya shetani amewainukia. Hawa wanaume wote mnayeona kesho kutwa watakuwa ni mashoga. Sasa kama hamtageuka na kuomba Mungu, mnafikiri tutapata taifa la kesho wapi? Tunapata madaktari wazalendo ndani ya taifa hili wapi? Tunapata maafisa, tunapata wanasheria wapi ndani ya taifa la Tanzania? Kwa namna hivi mnavyoenenda, kwa namna hivi ambavyo uharibifu umekuwa mkubwa sana, tutapata polisi wajasiri na majasusi na wazalendo wapi ndani ya taifa hili? Tunapata wapi wabunge wazalendo wenye usemaji mzuri wa kimungu ndani yao? Neno la Mungu limeachwa ndani ya taifa. Neno la Mungu limeachwa. Lilipoachwa hata wabunge hawawezi kupata usemi. Linapoachwa neno la Mungu hata mawaziri hawawezi kupata usemi. Linapoachwa neno, sikiliza, Mungu amewaacha wanadamu ili mtembee katika tamaa zenu. Tumetoka kule ng'ambo, maandiko yamesema, tuliyoyasoma maandiko kule. Sasa hivi naona hatujafungua hata Biblia kwenu, lakini sikiliza, Mungu asema hivi, kwa kuwa mmemwacha naye amewaacha, muenende katika tamaa zenu. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 mpaka 28. Kwa sababu mumemuacha Mungu na yeye amewaacha muenende katika njia zenu mbaya na tamaa zenu, hadi wanaume wamevunjiana heshima, wamewakiana tamaa, wanawake wameyaacha matumizi ya asili, nao wamesagana. Hayo ni maandiko kwenye kitabu cha Warumi. Sasa Mungu amewaacha muenende katika hayo ili apate kuwahukumu kweli kweli, kama hamtageuka na kusikia. Leo tunapozungumza tukiwa hapa katikati yenu, ukisubiri kesho, kesho hiyo sio yako. Wewe unajuaje kesho utafika? Eti wamewajengea majengo mazuri ya kuabudia. Kwani Mungu anaabudiwa kwenye jengo? Waliwaambia eti Mungu anatafutwa kwenye jengo. Wamewawekea na vimeremeto. Eti ndo mahali patakatifu pa kumwabudia Mungu. Umeshindwa kusafisha moyo wako, umeshindwa kugeuka na kunyenyekea na moyo ukapondeka ukamlingana Mungu moyoni mwako, eti unaenda kumtafuta kwenye majengo. Bwana sema, mtanijengea nyumba ya namna gani? Ni nyumba ya aina gani mtakayonijengea? Na mahali pake pa kupumzikia ni wapi? Unajua Bwana anaenda kushusha kiburi chenu. Unajua Bwana anaenda kuondoa kiburi chenu, enyi wanadamu. Unajua kiburi chenu kinaenda kuondolewa. Unajua hii njaa haitawasazia kitu. Unajua hii njaa itaenda kuwagarikisha. Hivi mnajua mnaenda kufa? Hivi mnajua mnaenda kufa nyie wanadamu nyie? Hivi mnajua kuwa mnaenda kufa hivi karibuni? Hivi mnajua kuwa hii njaa inaenda kuwagarikisha vijana na mabinti na wazee na wamama wanyonyeshao na wamama wajawazito? Hivi mnajua kuwa mimba zinaenda kuporomoka? Hivi mnajua magari mazuri kuwa yanaenda kuungua moto mabarabarani? Hivi mnajua kuwa majengo mazuri yanaenda kulipuka kwa moto kwa sababu ya umeme? Hivi mnajua haya? Bwana wafunulie watu hao, fungua macho yao ili wapate kuona. Bwana fungua macho. Yule mpinga Kristo amewaweza, amewaweka kwenye mifumo yake ili apate kuwashinda. Amewatungia sheria za dini na madhehebu ili watembee kwa hayo, kana kwamba wanakucha wewe, lakini Bwana wamekukataa, wamekukataa kwa mienendo yao,